Wacha waseme ni chawa.
Waambie sasa ambao mimi nikikupost sasa hivi wakatae.
Wewe wacha waite ni chawa.
Mimi natumia jina la watu wanaokuita. Kwa hiyo hebu sahihisha, nisahihishe.
Asante. Sawa, sawa.
Nisahihishe.
Huwezi kuwazuia watu kucomment. Wacha wa comment vile wanavyojisikia. Lakini wewe unayenijua mimi unajua Pimbi sio chawa. Eh? Na ndio maana huyo mimi ningekuwa chawa Diamond nisingemsifia. Mbona kwa masafa yake nimemsifia? Umeelewa?
Ulibishabisha lakini mwanzo huko.
Chawa, nilibisha kwa sababu Diamond alianza kusherehekea kisa kupostiwa na Chris Brown. Kwa Diamond kupostiwa na Chris Brown sio story, ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kama Misomisondo amepostiwa, hajasherehekea, hajafanya sherehe, how come we Diamond unasherehekea? Kwa hiyo nilikuwa niko sahihi. You see?
Yes.
Yeah.
Wewe sasa hujarudi hujajibu kwenye swali langu sasa. Hao wasanii wa kike kwa nini hamwasapoti?
Wasanii wa kike machawa hawasupport kwa sababu hawatoi hela. Hawatoi hela. Mimi sasa hivi hawatoi hela, ni mabaili watoto wa kike.
Hawana hela au ni mabaili? Hawajawahi kuomba hata support yani.
Hawaombi kwa sababu wanajua si biashara hii. Sasa mtu utamsupport for nothing.
Wale Zuchu akitia mpunga huko fresh.
Akitia mpunga kivipi yani?
Akiweka hela Zuchu.
Umsemee mzee wa fact.
Siwezi kumsemea ila nitapromote kazi yake.
Sawa. Yaani wewe unaweza kumsifia mtoto wa kike kweli?
Atakuwa cha akili kubwa.
Yaani
Ameachika,
mimi
amepata bwana.
siwezi kumsemea Zuchu. Mimi na promote kazi yake. Akija mezani tunakaa mezani, bana mimi project yangu hii hapa nataka kupromote Mr. Pimbi, nitamwambia bana kiasi changu ni hiki hapa, weka mzigo mezani, nitafanya kazi yako. Unaona kitu anachokifanya Angel Nyigu? That's business. Alikiba akiwa na wimbo wake anamuita Angel Nyigu kwa sababu anajua Angel Nyigu ana platform kubwa. Anamlipa, anafanya naye. Huyo mwingine Marioo na watu wengine wote wanafanya kazi. So mimi pia mfumo wangu ni wa kufanya kazi na kila mtu.
Hivi Marioo anakwama wapi?
Marioo, I think management yake. Marioo anakwama kwenye management yake, lakini pia ukiachana na management, ye mwenyewe utayari wa kuvuka kwenye soko la Afrika Mashariki bado ana, kwa sababu mimi kuna watu nilikuwa nabishana nao wananiambia eti Marioo ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Nimewakatalia. Marioo ni msanii mkubwa Tanzania, sio Afrika Mashariki. Huwezi kuwa msanii mkubwa Afrika Mashariki huna show ya Kongo, huna show ya Burundi, huna show ya Kenya, huna show ya Rwanda, huna show ya Uganda, ukatuambia eti wewe ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Bado anajulikana julikana Afrika Mashariki, bado hajawa msanii mkubwa.
Kama naye wasanii wakubwa ni
Kwani muziki wetu sasa hivi si ukitoa Tanzania una hiti tu tayari hizi nchi zingine. Mtu yoyote hata kusa hata nani akitoa.
Anasikika. Kuna kuhiti, kuna kusikika. Sawa? Kuna kuhiti na kuna kusikika. Marioo anasikika Afrika Mashariki ila hahiti. Kuhiti ni kama vile unavyoona wakina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, Alikiba au wanahiti.
Hivi tukiondoa Hakuna Matata kwa mwaka huu, tuwe wa kweli. Tukiondoa Hakuna Matata, kuna ngoma gani ya kuigusa mwaka huu?
Ngoma gani ya kuigusa mwaka huu?
Ya kuigusa Hakuna Matata.
Dharau imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Leo tunazungumzia sasa Hakuna Matata.
Mwaka huu. Komasava imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Alright. Sensema imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Hakuna Matata haisogei namba kwa Dharau, haisogei namba kwa Komasava, haisogei namba kwa Sensema.
Sisi zimetangulia kutoka.
Kwenye digital platform zote, zote. Kuanzia YouTube ndio tunasemea kwa mwaka huu, zimetangulia zijatangulia, lakini we are talking about this year.
Hizo zimetangulia kutoka unazosema.
Okay. Lakini hapa
Ili pia Marioo tuanze kumrenki, ni lazima awe tayari kubattle na hao wakubwa.
kwa hana misuli sasa.
Hana misuli, kwa sababu kama huwezi kubattle na wasanii wakubwa, maana yake wewe bado hujawa mkubwa, na tuwezi kuanza kukurenki kwenye top, wale top artist. Sawa? Kwa hiyo Marioo ana kazi ya kufanya. Kama inafikia hatua hawa wakubwa wanatoa wimbo zinazima nyimbo yake, ana kazi kubwa ya kufanya. I can tell you something. Dharau ni wimbo wa Ibra. Wakati audio ya Ibra inatoka ya Dharau imepishana kidogo na Komasava ya audio. Lakini audio iliikalisha chini trending Komasava. That means hata wasanii wachanga wanaweza wakafanya vizuri kuliko wasanii wakubwa. Audio ya Dharau imekaa on trending mwezi mzima namba 1 bila kushuka, na wakubwa wote wakiwa wametoa nyimbo zao. So hii inatuonyesha picha kwamba hata wasanii nao Wanaweza kushika hizo namba. Shida ni promotion. Mimi nikikuuliza swali la msingi, Hakuna Matata ina promotion gani kubwa ambayo unaweza kusema Marioo aliweka promotion zaidi ya ule wimbo kutoka tu akaonekana na wasikilizisha eti marais nini? That is not promotion. Promotion, weka hela kwa kumfuata rais, kumfuata huyu huyu.
Rais unajua ni content namba 1 nchini
Promotion ina include pesa.
ambazo mnapewa nyinyi.
Yes.
Kwa hiyo nyinyi mnapewa hela nyingi kumbe.
Hata ikiwa ndogo lakini tayari umeweka promotion. Kwa hiyo ukiangalia Marioo kazi anayoifanya inakosa promotion, inakosa investment. Harmonize, Rayvanny, Diamondplatnumz, hawa wasanii wanafanya makubwa kwa sababu wana invest a lot. Sio kwamba eti wao ndo wanaimba nyimbo nzuri na nyimbo kali kuliko wasanii wote. Hapana. Lakini these people wanaweka investment kubwa kwenye nyimbo zao.
And the more you invest,
Tu wa kweli. Show za Yanga pale na Simba.
Yes.
Uliona performance?
Yeah.
Mario Kelvin.
Bado sijaenda kwa Marioo. Niambie show ipi ilikuwa kali?
Kiba. One of the best show.
Sio ya Harmonize.
No, Alikiba. One mzee, mimi
Leo unamkataa mwanao?
tunarudi kwenye fact.
nafanya kazi na Hamo, lakini anajua nasimama kwenye misingi.
Unamuogopa Alikiba kwa sababu ana media sasa hivi.
No, simuogopi. Mbona sasa ibidi nimuogope bosi wangu anayenipa mshahara? Umeona nimevaa nini hapa? Si ibidi nianze kumuogopa yeye.
Muogopa Alikiba
Lakini yeye mwenyewe anajua Pimbi when it comes to kwenye fact, yeye anaongea fact. Alikiba he did the best. Hamo show ya Mwanza amefanya vizuri zaidi kuliko show ya nani? Ya Yanga. Yes.
Marioo
Marioo kawaida. Unajua Marioo, niambie ushawahi kuona show gani kali ya Marioo?
ile nimeiona mimi.
Hapana. Kwanza pale alikuwa kama msindikizaji tu.
Nimeiona.
That's it. Wewe ushawahi kuona Marioo akabeba show lini? Kwamba this is show for Marioo. Hii ni show hapa hapa Tanzania. Unajua ukubwa hauji hivi hivi. Andaa show zako, fanya events zako. Ndio ukubwa. Unajua akina Harmonize, let me tell you one thing.
Wewe
Unajua akina Harmonize walipotaka kutengeneza ukubwa, walianza kutengeneza events zao. Walianza kutengeneza show zao. Walianza kutengeneza watu wao. Kutengeneza watu wako ni pamoja na kutengeneza show zako. Usimame wewe uwe main artist. Lini Marioo amekuwa main artist
unataka umeona show ya Marioo ya mwaka mpya, mwaka huu kuingia mwaka huu.
kwenye show? Hamna. Ipi?
Ile ambayo alifanya warehouse.
Ah, hii show ndogo ndogo hizo bana.
Ilikuwa ni uzinduzi wa album.
Ile ya mkesha.
Ilikuwa uzinduzi. Alikuwa anazindua album au?
Ilikuwa show ya mkesha, ilikuwa na ya kufunga mwaka, kufungua mwaka huu.
Umeona sisi wote hapa tunaitafuta.
Watafuta si muda umeenda sasa hivi katikati ya mwaka.
Ah, make sio mimi tu, hata waandishi wenzio wanaitafuta show gani? Izindua albamu. Ah, yeye mkesha mkesha.
Anafanya kazi nyingi.
Wote tunafanya kazi nyingi, lakini mbona hatusahau aliyofanya Harmonize na Diamond?
Wewe kuona show ile Bad Nation pale amekaa saa Marioo na wenzake.
Ah, Marioo bado bana. We have to be honest, Marioo bado.
Kwa Marioo unaweza kumlinganisha na kina Jaiva na kina Chino Kid.
No, huwezi kumlinganisha. Anajitahidi. Lakini nasema bado compare kwa Harmonize, Diamondplatnumz, Rayvanny, Alikiba bado.
Bwana asante.
Mbosso, Marioo hata kubattle na Mbosso bado. Unakataa.
Kwa hiyo Marioo anaweza kubattle na nani tuseme?
Sasa Mbosso tunamuona anaenda Oman anafanya show, anarudi.
Marioo anaweza kubattle na nani?
Marioo level yake
Rayvanny.
awe subutu. Subutu.
Zuchu.
Bado pia make mtu mmoja Zuchu ameenda.
Ah, bana, hebu mpe heshima yake Marioo bana.
Tunazungumza mwaka jana. Ah, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Unajua ukizungumza zungumza fact. Mpaka sasa tunazungumza ndani ya miaka miwili. Zuchu amefanya show Canada, japo kama sio Marekani, japo alikula za uso
Juzi tu alikuwa Komoro.
Yeah, you.
juzi, lakini tayari ameshaandika rekodi.
Historia pia.
Yes, lakini juzi alikuwa Komoro na show ilikuwa ni kubwa. You understand? Na watu wamempa support, full support. Haya, niambie Marioo, umemuona wapi?
Sawa tajiri, zungumza na fans wako lolote cha mwisho ambacho ungependa kumaliza. Asante kwa muda wako, lakini pia zungumza na mashabiki zako na wafuasi wako muda wako.
Mimi niseme tu nishukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport since day one, lakini pia niwaambie tu msinichoke, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuokoa kizazi. Tunavyomsema Marioo, tunavyomsema Zuchu, tunavyowasema wengine. Mind you that wanajifunza kupitia hivi ambavyo Mr. Pimbi nazungumza. Kuna kauli moja nilikutana na Harmonize, aliniambia, yani wewe jamaa, moja ya vitu ambavyo watu hawajui ni kwamba mtu akikufuatilia wewe anaweza akajikuta anakuwa msanii mkubwa kwa kufuata vile ambavyo wewe unazungumza. Unatusaidia sana sisi wasanii kutujenga na kutuweka katika mstari mzuri. Na nisikufiche, hakuna msanii mkubwa asiyekusikiliza Mr. Pimbi. Haya ni maneno makubwa sana ambayo Harmonize ananipanga sawa, mbona haja kupanga wewe?
Alikuwa anakupanga tu.
Kwa hiyo haya ni maneno ambayo kwangu mimi yana value kubwa sana, na si Hamo peke yake, Rayvanny ameshazungumza, watu wengi sana wameshazungumza.
Anajua yule, anajua.
So hivi ni vitu ambavyo vinasaidia sana kuendelea kuimarisha muziki wetu wa Bongo Flava. Lakini pia wapenzi wa movie, tamthilia, jamani, nipo kwenye tamthilia Huba, moja ya tamthilia pendwa sana chini ya tajiri yetu Azizi Mohamed. Kwa karibuni sana kwenye channel yetu ya Jess TV kutazama channel yetu, tamthilia yetu pendwa ya Huba. Asanteni sana, keep supporting Pimbi ili na sisi tuendelee kuwakosoa wasanii waache utoto huu na wasonge mbele.